Safi mtazamaji, karibu tena katika YouTube channel yetu kituo nambari 1 kinachokuletea taarifa za siasa nchini Kenya. Naam, mtazamaji, siasa za Kenya zimeweza kuwa moto na za kutisha zaidi, kwani mapema leo hii orodha ya viongozi ambao wameweza kuratibiwa kujiondoa katika muungano wa Azimio la Umoja kabla ya uchaguzi wa Agosti mwaka 2027 orodha hiyo imeweza kuachiwa rasmi. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kwa kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Na mtazamaji, kwa mujibu wa taarifa ambazo zimeweza kuchapishwa na gazeti la Daily Nation, limeweza kumzungumzia kuhusiana na viongozi ambao wataweza kuondoka muungano wa Azimio unaweza kuongozwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga pamoja na kiongozi mkuu wa chama cha NARC Bi Martha Karua na kiongozi mkuu wa chama cha Wiper Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Mtazamaji, nitaweza kunukuu jinsi ambavyo gazeti la Daily Nation limeweza kusambaza majina ya viongozi ambao huenda ukaweza kutoka katika muungano huo wa Azimio la Umoja. Maina Njenga ni kiongozi kutoka eneo la Mlima Kenya, imeweza kuratibiwa ataweza kuondoka katika muungano wa Azimio la Umoja. Vile vile Bi Martha Karua, kiongozi mkuu wa chama cha NARC, ataweza kuondoka katika muungano huo wa Azimio la Umoja licha ya kuwa na ukaribu mwema kati yake pamoja na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, licha ya azma yao ya kuongoza Jamhuri ya Kenya kutoweza kufanikiwa katika uchaguzi wa Agosti mwaka 2022. Vile vile kiongozi Mheshimiwa Jeremiah Kioni kutoka chama cha Jubilee ataweza kuondoka sawia na Mheshimiwa Peter Munya. Je, mtazamaji wa mtazamo wako ni upi kuhusiana na orodha hiyo ya viongozi ambao huenda kaweza kutoka katika muungano wa Azimio la Umoja? Je, wataweza kuwa wameweza kufanya jambo sahihi kutoka katika muungano wa Azimio la Umoja unaweza kuongozwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga?